Habari zenu nyinyi wote. Kwa majina naitwa Samuel Odanga. So mimi kitu yenye najaribu kusema hapa ni ile story ya Willis alisema jana juzi, ile matusi yenye alitusi Waluhya. Na Willis akiongea Odalo ndiye ameongea, mwenye anamkampenia Huruma anajua Owera. So kitu yenye najaribu kusema hapa, hatutaki kudili na umbwa, wacha tudili na mwenye umbwa. Kama Odalo anasikia hii video ikimfikia, ajue hatutakuwa na yeye saa hiyo. Hata wacha basi tupatie Uria. Kama Wajaluo anaanza kutudharau hivi, tupatie Uria. Kama Mluhya hatakuwa amesimama, tupatie Uria tuone vile tunaweza fanya kazi, sababu tumekuwa tukisaidiana na hawa jamaa, lakini imefika mahali pa kutudharau. Wanatuambia sisi tutawekwa tu, mambo ya Waluhya watawekwa tu kando. Ikifika dakika ya mwisho tutapatiwa unga mfuko 2 na 200 na tupige kura. Na hatutaki hiyo story sasa. So saa hii kitu yenye iko ndio hii. Umeona vile Sifuna amekuwa akifanya ODM. Wamemnyang'anya vitu paka zenye Raila alimpatia personal. Na bado saa hii bado wanafuatana na yeye. So saa hii ukienda kwa hiyo mkutano zao akikupatia do, jua tuko na paybill yetu, tusimame na mtu wetu, tuone vile tunaweza fanya. Asanteni.
Abaluya mulembe. Abaluya bahera. Abaluya mulo. Mimi kwa majina naitwa Patrick Taware na mimi ni mwakilishi ya walemavu Mathare Sub County. Nataka niseme tu jambo fupi sana kuhusu hiyo clip ambayo nilikutana nayo ambapo campaign manager wa team Odalo alitamka. Sisi sote tuko mandugu, na ninashangaa kama leo tunaambiwa ya kwamba tusisongee karibu na mandugu zetu ambao ni Wajaluo. Nimeshtuka kama Willis tu kiongozi mkubwa anaweza simama tu mbele ya media hii na anasema ya kwamba Mluya asisonge karibu na Mjaluo. Wana Baluya ni shinesha kwa nefu. Ni nini iliharibika? Kwani fwe kulisimbwa? Sisi pia ni binadamu kama wengine na tuko tayari kufanya kazi vile Mheshimiwa Sanda amesema, kufanya kazi na kiongozi ambaye anatambua Muluya. Sisi tumekuwa hii Mathare miaka yote ambapo tumekuwa hapa, hatujawahi ona mtu yoyote akisimama akisema ya kwamba Mluya sikae karibu na Mjaluo. Ama mmewahi kusikia? Mimi nashangaa sana na Willis ukisimama ukisema ya kwamba Waluya waende watafute mahali wanakaa, waende watafute mahali wanaongea. Abaluya fwesi ubolre tawe, ubolre tawe, ubolre tawe. Sisi tutasimama kama Waluya na tutasimama hii Mathare. Tuko na media tunapanga, tutaita mkutano mkubwa. Tunataka kuanza kampeni kutoka Kia Michael mpaka mlango kubwa, ili mlango ya Mluya aonekane yeye pia ni binadamu kama wengine. So nataka nikuambie Willis, vile ulisimama ukiongea, tumekupatia siku 2 kutoka leo kuja uite Waluya uwaombe msamaha, na usipofanya hivyo, tafadhali usituite. Tafadhali tukisikuite. Hatutaki msamaha. Sawa, sawa. Haya, Waluya wamesema tawe. Wamesema aje? Tawe, tawe. So nasema namna hii. Nikimalizia, nasema namna hii. Waluya tuwe kitu kimoja. Tutembee pamoja. Tushikane mkono. Usiwe mtu wa kutumika. Tukiitana tuitane kama tuko pamoja. Na kama kuna Mluya ambaye atatumika kunyanyasa Mluya mwenzake, tutamwambia ashindwe. Tutamwambia ashindwe. So kuanzia leo sisi tunasema ya kwamba vile ulitamka Willis, tumekuona. Hata sasa hivi umetuona ukitoka hapa na ukajifanya utuoni. Wewe ambaye unasema kwamba Mluya hafai mbele yako, Mluya hafai kukaa na Wajaluo. Wewe Willis, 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 shindwe sana.
Mimi kulingana na ile mambo Willis aliongea, sisi tumekuwa wakarimu sana, naweza tumia hilo neno. Tumekuwa wakarimu sana. Waluya tumekuwa tumependa ODM, lakini imefika wakati sisi kama Waluya Tunaanza kuambiwa, tumekuwa tukitembea, tumekuwa tukiitana mashemeji, lakini sasa mashemeji imeisha 2026. Kulingana na ile ripoti, ile maneno Willis aliongea, mimi nilikasirisha sana na nikasema hatutakubali tena sisi kama Waluhya kudharauliwa. Na mahali popote Mluhya ako Mathare hii, huu ni mwanzo mpya. Tunataka kutembea kama Waluhya. Na mimi upande wangu anasema mtu yeyote yule ambaye atakuja na asema anataka kufanya kazi na Waluhya, sisi tuko tayari kumuunga mkono. Mtu yeyote yule ambaye atakuja aseme ng'ombe hii tukichinja, nyinyi mtakula maini, sisi tukule hii nyama, sisi tuko tayari kumuunga mkono. Lakini yale mambo Willis alizungumza, ninajua ya kwamba alikuwa ametumwa na bosi wake, lakini ujumbe mfikie. Hakuna siku kabila yako peke yake itakupeleka kwa bunge. Lazima unahitaji hizi kabila zingine ndio zikusaidie. Ni mimi ile kitu namwambia, sisi tuko hapa ground, yeye hayuko ground. Ametukana Waluhya ni sawa, na Waluhya wamesikia. Na mkiitwa, watu wetu, nataka kushauri watu wetu, mkiitwa msiende kuchukua, ama muende mchukue hiyo unga mumwage mbele yake. Mchukue unga yake na muwage akiona. Na mkipewa t-shirt, chukueni kiberiti na mafuta mchome mbele yake. Hatutaki upuzi. Na mkipewa pesa, kuna paybill ya Edwin Watenya Sifuna. Na mimi niko hapa Mathare na represent Edwin Watenya Sifuna. Sisi ni Linda Mwananchi. Na tutasema ni nini? Wanta? Tunasema ni wanta.
Sisi kama wamama Waluhya wa Mathare tunatumika vibaya sana. Sisi kama mtu kama jana nilikuwa kwa media nikaona Mjaluo na posta anasema sisi wamama Waluhya na wazee Waluhya, yani sisi Waluhya hatufai kukaa katikati ya Wajaluo. Kwa nini? Kitu ya kwanza, sisi Waluhya ndio tunapiganga kura Mathare. Haya, kama mheshimiwa anataka kura, anataka Waluhya wamsupport. Kwani anataka Mjaluo ndiye atamsupport? Waluhya wako na idadi kubwa hii Mathare kushinda kabila zingine. Sisi tunapatia kura hata mheshimiwa wetu Owera akijaribu kutusutusi sisi Waluhya. Owera hakuna kitu anasaidianga Mluhya hata siku ngapi?
Moja.
Juzi mama chifu kampeni wake Mluhya alikonjeka last year, ako na bili 200,000, anaitwa Mama Fredi, Owera akamtolea 1,000. Hiyo ni ukweli. Alafu kesho nataka mtu akukampeni kwa ground. Sisi Mathare kama wamama tutolee mtu mmoja Mluhya kijana wetu, tusimama na yeye. Wajaluo ke Wajaluo. Sisi tumechoka. Tumechoka na unga. Owera usiwahi toa unga ya ugali tunatuita kwa ground. Hatutaki ugali. Na siaga unga kutoka nyumbani, mahindi na kula na bel. Sikuli ugali yako. Nimechoka ugali ya mfuko ya kutanganywa na shilingi 200. Na hii siasa, watu Waluhya msikubali kuitwa mahali na viongozi kabila zingine ati mwende mkutano mara usiku mnapewa 1,000. Ukipewa 1,000 chukua 200 weka Sifuna, 800 kula kura ingine ni ya Sifuna. Muache kudanganywa sasa hivi tumeamka. Hakuna siku nitakuja kutishiwa Mathare. Mnatufanya kama sisi ni slaves. Kwa nini? Sisi tumekubali kukufa na mwenye tunakufa na yeye, lakini mtu kama anaitwa ni Mjaluo, kama Odalo, hata sikujuangi sura, ni jina tu. Kama ni kampeni, baba Mluhya angekupatia kura, umefail. Kwa maana usitusi ule mtu mwenye ako chini yako, na huyo mtu mwenye ako chini yako ndiye ako na kura mingi kushinda wenye unaona. Sasa tunataka kujua, tunakombeni nyinyi Wajaluo wenye wako Mathare na walio wenye wako Mathare na Wakamba wenye wako Mathare, tuone kama Wajaluo watawapatia kura kama mtapita kama sio Mluhya. Na saa hii tunataka kusimamisha Mluhya Mathare akombeni na mwenye atakuwa. Lakini kama MCA tunataka Mluhya, Mabatini, Ungei, Huruma, iko ni mlango kubwa, tunataka nani? Mluhya mmoja MCA. Tumechoka kuchanganyishwa na wazee hao wenye tumewapea viti, wanakuja kutukalia sisi, alafu wanaishi kumatusi. Mluhya ukimwitia unga anakuja. Sisi kwetu ni maweka ya shamba, tunalima daily mahindi na kuja kwa gari kila siku, ikikuja tukikula unga. Hii mahindi mnakula Kenya mzima ni ya Waluhya, sio ya Mjaluo.
Ijatoka Nyanza, imetoka Western Kitale Kimilili. Eh? Muache kutudharau bwana. Tumechoka na Wajaluo, tumechoka. Tumechoka. Tumechoka na tumechoka. Hii kila mtu this time ni one term. Tumechoka na Wajaluo.
Sisi kama jamii ya Waluhya ambapo tumekaa hii Mathare sub county, tumepiga kura mara mingi, tumepigia kabila yenye si hata Waluhya. Tunataka kurudisha kwa matamshi yaliyotolewa juzi ya kwamba Waluhya hawana mahali pa kwenda, Waluhya hawajijui, Waluhya hawana mwelekeo. Tunataka kujibu kwa kusema hivi, sisi jamii ya Waluhya tunajitambua tena sana, na tunapoongeleshwa na kabila ya Mjaluo kutuambia tuna mahali tunaenda ama tujijui, ni matusi kwetu, si ni kweli? Sisi kama Waluhya tumekuwa mstari wa mbele kutengeneza jina la hayati Raila Amolo Odinga kukua na hiyo jina, kwa sababu tumepigana, tumepiga kura, tumeenda maandamano. Ni ukweli ndio wanasema haijatusaidia, lakini wajue sisi walio ndo tumewasukuma mpaka mahali wamefika. Wakati huu tunasema hivi, Muluya anajijua na Muluya anajitambua. Na sisi wakati huu tumesema kwamba ni wakati wa Muluya kuungwa mkono. Tumesema hivyo. Na ndio mjue ni ukweli. Hawa mnapoona hapa ni baadhi na wanawakilisha watu. Muluya Mathare atasimama mahali Muluya yupo. Na Muluya Mathare lazima aungwe mkono. Siasa ya unga tumekataa. Siasa ya 200 tumekataa. Siasa ya kubebwa ujinga tumekataa. Sisi kama Sifuna tunasema kwamba wakati wa Muluya kuungwa mkono umefika, na wakati ni sasa, na wale wote wanaokaa huko nje wajue Muluya wakati ni huu, na kama hutaki kutembea na sisi, tutatembea peke yetu na tutaunga watu wengine mkono wenye watatuunga, na tutafanya jambo lenye litaonekana Kenya hii.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kusimama na Mluya. Sisi Waluhya, sisi ni majority, sisi sio minority. Sisi sio minority, sisi ni majority. Kwa sababu kulingana na statement ya Willis, kulingana na alisema kudharau Waluhya, inafaa kwanza withdraw, aheshimu kwanza, aheshimu Waluhya na aombe msamaha. Mimi kwanza nasema hivi. Siasa ya Mathare this time sisi Waluhya tunaenda kuinyorosha. Tumekuwa tukiinyorosha tukiwapea kura. Na huyo mtu mwenye kampeni ya Mheshimiwa Odalo ana behave as if ameshapata kiti. Na baada hajapata kiti. Mimi kwanza naheshimu uongozi wa Honorable Anthony Oluoch. Alipewa Mluya Mathare kama chairman. Na sisi wa Mathare Waluhya tulitambulika mahali. Lakini sasa huyu bado hajapata kiti, bado anatumia Wajaluo kutusi sisi Waluhya. Sisi tutaenda kudili na sisi tutaenda kudili na umbwa, tunaenda kudili na mwenye umbwa. So mwenye umbwa ni Odalo. Na huyo ndiye ametuma huyo kijana kuja kutusi Waluhya. Sisi Waluhya saa hii sisi ni timu Sifuna, na sisi vile tumeamua ni hivyo. Sisi haturudi nyuma. Na tukapo takanyagana nao. Kwa hodi zote takanyagana nao. Na siasa ya unga saa hatutaki. Siasa peni bila hatutaki. Sisi hatuvai orange. Sisi saa hii tunaenda kuvaa chama ya Linda Mwananchi na wamesimamishwa na Sifuna. Kwa sababu gani? Sisi ndugu yetu ameamua kusimama. Sisi nyota yetu, nyota ya Mluya imeanza kung'aa. Sasa hivi wanaanza kuwa nyota ya Mluya, wanaona sasa Mluya hawezi songa mahali. Sasa ukisikia Mluya ameenda kusimama, wanaanza kumupiga vita. Ambapo sisi tukisimama sisi tunawasupport. Sisi tunataka tuwaambie pia sisi wako nyuma yetu na tusaidiane nao. Lakini kama watakuwa nyuma yetu, sisi tutaenda na tunaweza support hata kabila nyingine, lakini si hao. Tumekataa mambo yao kabisa.
Niko na ujumbe ya kurudishia wandugu zangu Wajaluo, Pacific campaign manager wa Mheshimiwa Wilson Odalo, Willis Winfred Odalo, anaitwa Willis, ametusi Waluhya hapa Mathare sana, na akumbuke hawa Waluhya ndio walifanya akakuwa constituency manager hapa Mathare. This round huwa wanasema Waluhya wajajipanga. Alisema Waluhya hawajajipanga, Waluhya ni watu wa njaa, Waluhya hawafai kuenda mahali Wajaluo wako. Hatukuji, tunaenda mahali Sifuna, mahali Sifuna, sisi ndio Sifuna. Na this round hatutapiga siasa ya tumbo, tunapiga siasa kwa nyumba yetu. Hata kama ni mlima tutaguzana nayo, hata kama ni Wakamba tutaguzana nao, Wajaluo wakae kivyao, Waluhya wakae kivyao, tuone kama watapata kiti. Point ya pili, Wajaluo hawakumbuki sisi ndio tunawapatianga uongozi. Last time wakiangalia vile kura ilipigwa 2022, Wakikuyu walipigia Bilian, Wakamba walipigia Bahati na Milai. Sisi tulipigia Mheshimiwa Anthony Tom Oluoch. Lakini ule mwenye Anthony Tom Oluoch alipea uongozi ndio saa hii amekimbia kwa ule mtu wa Mabatini anatusi Waluhya Mathare. Enough is enough. Na siku ya Jumapili tutaita Mathare mzima, Waluhya mzima, media itakuwa kubwa na watajua wajui sisi ndio nani? Sifuna. Sisi ndio nani? Hapo ndio tuko. Tamu ni ngapi? Moja.
Nataka kuongea hivi kwa sababu sisi kama Waluhya ni jamii ambayo inajulikana, si ndio? Sisi ni jamii yenye tunajulikana na ni jamii yenye at least tena iheshimiwe, si ndio? Tunataka tuheshimiwe, na tusipoheshimiwa pia sisi tutaheshimu watu wengine, si ndio? So ile kitu nataka kusema ya kwamba wale wenzetu ambao ni Wajaluo tumewasaidia sana. Waluhya si tumewasaidia sana? Tumewasaidia sana, lakini waone usaidizi yetu ile ambao tuwanga tunawasaidia. Raundi hii sasa sisi tunataka kuambia Willis ile statement alitoa Jumapili kuhusu jamii yetu ya Waluhya, sisi tulikuwa affected sana. Sisi hatukufurahishwa vile aliongea. Na aliongea hivyo, na vile ameongea hivyo amejiharibia au wamejiharibia katika jamii yetu ya Waluhya. Kwa sababu sisi kama jamii yetu ya Waluhya, sisi ndio uanga tunasapoti jamii ya Wajaluo hata kwa uongozi wowote ambao uanga inatokea kila pahali. So kama saa hizi ameanza kuleta madharau, si pia sisi sasa lazima tuonyeshe madharau. Madharau yetu tunataka sasa kumuonyesha ya kwamba, kujua kwamba sisi tunaenda kusimama kama Waluhya, ni tunaenda kutembea kama Waluhya na tunaenda kushikana kama Waluhya ili tufanye kitu kimoja. So mimi nataka kuambia Waluhya wenzangu, wale ambao hata pengine mwanga mnaenda kwa hao viongozi Wajaluo, saa hizi mfunge tumbo yenu, mfunge mshipi, si ndio? Tulale njaa, tutafute Waluhya wetu ambao Waluhya wetu wale ambao tunaweza tembea nao ni watatujali, si ndio? So saa hizi sisi tunataka kutembea na Mluhya wetu ambao amekuja, wamepika Sifuna. Sifuna amesaidia sana katika hii jamii yetu, jamii ya Wajaluo. Sifuna amewasaidia sana mpaka akawafanyia kila kitu. Ni sasa saa hizi mmeona vile wamemfanya. Sisi tujafurahisha kama Waluhya, ni sisi tuko nyuma ya Sifuna, tunataka kutembea na Sifuna na one term. Sisi kama Waluhya tunasema round hii wale ambao Wajaluo wanaona ya kwamba sisi hatuna maana kwao, round hii wataona ya kweli sisi kweli tuko na maana, tunakuanga wa maana. Waluhya mnanisikia? So round hii tunataka kutembea kwa kitu kimoja, na tunataka kuambia Mheshimiwa Odalo hajaingia katika kiti, hajaingia katika kiti, lakini anatuma watu wake kukuja kutusi nani? Waluhya. Ile ambao ametufanya nini? Ametudharau. Na sisi tunataka kumwambia asikie saa hizi tunaongea tukiwa jamii, na tutakuwa tunataka kwenda kuorganize Waluhya wote ambao tutakuwa na media siku moja ori kama ni hii weekend, ili tuwaambie Wajaluo yale ambayo imetuuma kwa vile wametuambia yale ambao sio mzuri kwetu. So mimi nasema ya kwamba sisi Waluhya tutembee kama kitu kimoja, alafu tuende kama kitu kimoja, tukule kama kitu kimoja, so tuwe na one term.
Na tunasikitika sana kutokana na matamshi Ya campaign manager wa timu Odalo, timu ambayo hata mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya nao kazi. Hawezi kuja kutusi jamii yangu na atarajie mimi niendelee kukaa na yeye. Hawezi kuja kutusi ndugu yangu na atarajie mimi nifanye kazi na yeye. Wakati imefika jamii yetu iheshimike. Wakati imefika Muluya asimame kwa miguu yake miwili na atetee haki yake. Wakati wa matusi kwa jamii yetu umeisha. Tuliamini katika chama kinaitwa ODM kwa sababu ya baba. Baba aliondoka, saa hii Muluya anafaa kuwa mtu huru akiheshimika kwa sababu ya decision zake. Kama wataendelea kututusi, sisi pia tuko na watu wetu wanasimama. Umesikia mmoja amesema hapa yeye ni aspiring candidate. Kama tutakosa Muluya mwenzetu katika chama chochote kusimama kama MCA, tutasimama na jamii nyingine ambayo itatuheshimu. Lakini jamii inayotudharau sisi hatuko na wao. Tumesimama nao kwa muda mrefu tukiwapatia kura zetu, lakini inaonekana ni kama sisi huwa tunawaomba. Hatuwabembelezi na kura zetu. Kura yetu ni ya muhimu kwa mtu yeyote yule atakuja kutuomba, lakini wasitutusi. Bila wamesema kwa candidate wanakuja wengi, na mwenye atakuja na tamusi nzuri kwetu tutafanya naye kazi, lakini mwenye ametutusi sisi tumemuondokea na sahau na jamii ya Muluya na kura zake kwa for good. Kwa saa hii jamii ya Mjaluo hata hatuhitaji msamaha yao, kwa sababu yule mwingine tena alitutusi, alituita sisi wamama kama bibi yake. Huyu naye anasema tusikaribie kwao. Kama sisi tunanuka, wacha tutanukia kwa nyumba yetu. So kuanzia leo watafute kura na watafute kura zao mahali watatafuta, lakini wasahau jamii ya Muluya for good.
Na mimi nataka tu niulize Willis maswali kidogo tu. Wewe ulisema jana, I mean Sunday, kwamba hautaki Waluhya kwa hizo duels zenu. Swali langu ni moja tu. Wakati tunapiga kura, kuna kuanga na kura ya Mluya wa dual na kura ya Mluya ya Mjaluo. Kura inakuanga moja. Kwa nini wakati wa kupiga kura mnatuita mashemeji? Mnasema sisi ni kitu moja. Lakini wakati mnafanya mambo yenu mnasema Waluhya wasifanye nini? Wasikuje kwa mambo yenu. Jambo la pili, ulisema sisi Waluhya ni waongo. Nataka utuambie uongo wetu ni gani? Kwa sababu ukituita waongo inamaanisha kwamba sisi hakuna kizuri kinatoka kwetu. Lakini tukiangalia katika siasa ya Mathare, Waluhya ndio wanakuanga determining factor ya mtu kupita Mathare. Kwa hivyo ukisema Mluhya hawezi kusaidia wewe, this time round my friend, tunataka tuwaachie nyinyi mtembee njia yenu na sisi Waluhya tutembee njia yetu, na tutafute kiongozi kwa njia ye. Hata kama tutaenda na Muoria, tutaenda na Mkikuyu ni sawa, lakini Omunyolo tawe, Omunyolo Mathare tawe. Asanteni sana.